Nasaha 24 TV.
Kila siku tunasikia mtoto amebakwa, kila siku tunasikia watu wamefumaniwa, wamekufa wakiwa ndani ya mapenzi. Kila siku tutashuhudia watu waenda msikitini, ndoa hawajafunga. Lam tadhhar alfahishatu fi qaumin qattun. Maisha ikifikia kwenye zama hizo, watu wanaishi bila sheria na utaratibu wa Allah baina ya mke na mume, ikahalalishwa ile zinaa. Illa fasha fihi mtaun. Kuna ugonjwa unaitwa ugonjwa wa taun. Zamani tunasoma, unasema ugonjwa huo unaambukizwa na panya, lakini inawezekana ulikuwa ni ugonjwa maalum unaoambukizwa na panya, huo utakwepo. Lakini Mtume akasisitiza, wal auja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, na patapatikana maradhi ambayo masahaba, tabiina na zama za Mtume kwa ujumla na watu wema wote ugonjwa huu hawajawahi kushuhudia katika maisha yao, bali babu zetu hawajawahi kushuhudia ugonjwa huo. Wal aujaa allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, maradhi, magonjwa yaliyosababishwa na dimbwi la watu kuingia kwenye zinaa. Na sisi leo ni mashahidi, sisi leo ni mashahidi. Ni gharama kiasi gani serikali za nchi husika zinatumia madawa kuweza kurekebisha au kupooza maradhi haya yasiendelee, na waliokuwa na maradhi hayo waweze kufubazwa wale virus ambao sosi yao ilikuwa ni zinaa. Haijalishi, yumkini kuna mtu anaishi na virusi vya ukimwi lakini hakupata kwa njia ya zinaa. Inawezekana kwa kuchanjwa damu na kushea damu, inawezekana, lakini qalilun mahum, ni wachache sana waliopata ugonjwa huo kwa njia tofauti isiyokuwa zinaa, ni wachache mno, katika 100 labda wawili watatu, lakini muadhamuhum, wengi wao kule kule palipokatazwa ndio kule kule Allah alipoweka ugonjwa huo. Wala taqrabu zina, Allah akasema msisogelee zinaa, innahu kana fahisha, hakika zinaa ni uchafu, wasaa sabila, na ni njia mbaya. Leo dunia inasema zinaa sio uchafu na ni njia nzuri. Leo vijana wanasema zinaa sio njia chafu, sio uchafu wala sio njia mbaya, bali zinaa ndio ukisasa hasa. Leo anayeonekana kijana anashughulikia masala ya kuoa, huyo ndo anaonekana amepitwa na wakati na ni mshamba. Ila anayeonekana anapanga wanawake siku hadi siku, leo katembea na yule, kesho kutwa kamvizia yule, tena sio anatembea naye kizani wala anatembea naye kwa kujificha, hadharani, na vyombo vya habari, media, social, vyote vinaripoti sasa fulani anatembea na fulani, fulani kamnyang'anya fulani, alikuwa fulani wake. Haya yote na sisi tunayasoma, imekuwa ni fashion. Vijana wanaiga kwamba ukisasa ni kubadilisha wanawake, ukisasa ni kubadilisha wanaume. Ya Rabbi, ewe Mola, uliposema la taqrabu zina innahu kana fahisha wa saa sabila, leo karne hii ya Allah, watu wameifanya zinaa ndio kitu royo modo, ndio kitu cha kuishi nacho. Na kama kuna madhambi yanafanyika kwa wingi sana duniani, basi madhambi ya zinaa yanaongoza. Na ndio maana katika hili ikaongozwa katika mambo matano. Jambo la kwanza likawa jambo la zinaa ambalo madhara yake ni makubwa sana. Moja katika wasemaji wakasema, azina yurithul faqra walau bihini, zinaa inarithisha ufakiri hata kama ni kwa muda baadaye kidogo. Yumkini sasa hivi una pesa zako, unachagua umtakaye kulala naye, tayib. Yumkini sasa hivi una cheo chako, unamchagua yeyote, ukimgusa bega tu unaenda naye, tayib. Yumkini sasa hivi una afya njema, unaweza, una ufasaha wa kuongea, hakuna atakayeruka mtego wako, tayib. Lakini elewa, baada hini wewe utafilisika kuanzia akili yako, mwili wako, mpaka familia yako itafilisika na itaharibikiwa kuanzia moyoni mpaka miili yao. Semaji alisema Azina yurithu lfaqra walau bihini, kama sio wewe basi watoto wako, kama sio watoto wako basi wajukuu zako wataishi katika wakati mgumu sana, lakini sababu itakuwa ni wewe wa hapo juu. Ewe baba, ewe mama, elekezeni tabia njema na malezi mema kwa watoto wenu. La tanha an khuluqin wa ta'tiya mithla arun alayka idha fa'alta adhim. Baba, unaonekana na mtoto wako jinsi unavyochepuka, alafu wewe unamkataza mtoto wako asichepuke. Arun alayka idha fa'alta adhim. Mama, mtoto wako anakuona, anakutizama namna gani unavyowapanga wanaume, anakuona, alafu wewe mama unakaa na mtoto wako unamwambia, mwanangu usifanye hichi ni kibaya. Arun alayka idha fa'alta adhim la tanha an khuluqin wa ta'tiya mithla, usikataze tabia hali ya kuwa tabia hiyo wewe baba unaifanya. Arun alayka, ni aibu sana kukataza jambo ambalo wewe mwenyewe unalifanya. Ndugu yangu katika imani Muislamu, hakikisha hili unalikomesha na unaliacha na ufunge milango yote, kwa sababu jambo hili linaleta maafa ya maradhi. Inawezekana usiugue wewe, lakini akaugua ndugu yako, mkachanga ndugu kumtibu huyo ndugu yenu ambaye tayari katazo hili lilikatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thaniyan, jambo la pili, walam yanqusu almikyala walmizan, na ikifika zama watu wanapunguza vipimo na mizani, mambo ya kuuza na kununua haya, biashara imeingia uongo, udanganyifu. Basi ikifika zama hizo, kila alokaa kwenye mizani yake yeye anaangalia kuvutia kwake. Wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun walladhina idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Masala ya vipimo, vipimo na mizani. Vipimo ni hivi vibaba: ndonya, sadoli, debe, pipa, ndio vinaitwa vipimo hivi. Mizani lazima ibalance, huku unaweka jiwe la kilo 1, huku unaweka sukari ya kilo 1 au nyama kilo 1, ibalance. Hiyo inaitwa mizani. Yote imezungumzwa katika zama hizi na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekemea, anasema itakapofika sasa watu wanapunguza kwenye vipimo na mizani, sasa watu wamekuwa waongo kwenye biashara zao. Mtume akatabiri akasema, illa ukhidhu bisinina wa shiddatul mauna wa jawri sultani alaihim, mambo matatu, na haya yote ni mabaya, na sisi leo tumepata bahati ya kuambizana. Bwana, ukikaa kwenye sehemu ya wewe ndio mpimaji, kuwa mwadilifu. Waliambiwa watu wa Thamudi hayo, wala tabkhasu nnasa ashiyahum, usiwapunguzie watu vitu vyao, usiwaibie ukajilimbikiza wewe, ukajilimbikizia wewe. Na hii ni dhana tu ya vipimo, lakini maisha yetu yote leo tumepunguza kila kitu, tumepunguza kila kitu, sio kwenye kupima tu, bali hata kwenye kupenda. Umepunguza mapenzi baina ya watoto wako. Unawapenda sana watoto wa kiume, unawachukia watoto wa kike. Huja balance mizani. Maisha hayaendi bila kuangalia ya mwingine. Ukijiangalia selfishness, kwamba kila kitu ni wewe, swala ni kwa ajili yako mwenyewe, na ile mali uliyolimbikiza, sema hii ni kwa ajili yangu mimi na familia yangu. Ninyi mnaoomba zaka huko ni wavivu, hamna maana senti mbili, wakati sisi ni hard workers. Nyinyi mmelala, mnalala mpaka saa 5 saa 6. Kwa hiyo mnakuja kuombaomba, nyinyi hamna akili, hamjasoma. Yaani inaonekana kwamba unayemiliki mali wewe ndio umesoma sana. Hapana, hujasoma. Allah amekupiga tochi akakuteua kuwa wakala kwa ajili ya wengine. Usiung'ang'anie ule uwakala ukaacha kutekeleza haki za wengine. Ndugu yangu, Mtume akasema walam yamna'u zakata amwalihim, ikifika zama watu hawatoi zaka, kinachofuata ni nini ya Rasulullah? Illa muni'u alqitra, watanyimwa watu mvua, na mvua ndio connection ya uchumi. Kama mvua hainyeshi hakuna uchumi.
Hakuna atakayefurukuta katika hii dunia kama mvua hainyeshi. Muni'u alqitra min as-samaa, watanyimwa mvua. Na katika hilo Mtume akasema walaula albahaim, lau kama sio kuwepo wanyama, lau kama hii dunia ingekuwa haina wanyama, lam yumtaru, wallahi mvua isingenyesha kabisa. Kwa hiyo kwa tafsiri ya hadithi hii, mvua za leo zinanyesha kwa ajili ya wanyama, sio kwa ajili ya binadamu. Leo wanyama wamekuwa na maana, maana hawamuasi Allah. Leo punda na upunda wake hawezi akamua punde dume mwenzake. Leo mbwa na mbwa wake hawezi kumpanda mbwa dume mwenzake. Leo binadamu dume ampanda dume, binadamu jike ampanda jike, binadamu babu ampanda mtoto mchanga. Hawa ndio binadamu wa sasa. Kuishi zama hizi panahitaji akili ya ziada na taufiki ya Allah. Waliopewa dhamana ya kutoa zaka watoe zaka, waache ujanja ujanja. Allah yuko mbele yao anawasubiri, na wao ni mawakala, ndio waliopewa posi. Ukisema posi nadhani unafahamu, wale waliopewa vile vidubwasha vya kukatia visiti na kukusanya ushuru, hawa ndio wamepewa hiyo posi, na Allah anahitaji hizo posi zirudi na hesabu zilizokuwa sawa sawa. Unakusanya ushuru unakula peke yako, ushuru sio wa kwako akhi. Ushuru unakwenda unapelekwa sehemu, alafu unarudi tena kwenye jamii, natengeneza barabara, mifereji, mito, zahanati, ghasia chungu mzima kwa ushuru ule ule. Wewe unakula mwenyewe, unafikiria hiyo dhima inakuwaje kwa Allah? Huo ndio mfano wa yule ambaye amepewa post ya kukusanya ushuru. Wewe tayari umeshakusanya, kama ni mahindi umevuna ya kutosha, kama ni mifugo unayo ya kutosha, kama ni fedha unazo za kutosha, lakini maal asafi shadid, vyote hivyo umevikumbatia, vinatakiwa viende kwenye jamii, haviendi. Wewe ni mtu mbaya katika jamii, wewe ni mtu mbaya katika jamii. Illa muni'u alqitra min as-samaa, ukizuia zaka mvua hainyeshi. Utasema mbona zinanyesha tu? Mvua hazinyeshi, zinanyesha kwa mpango maalum kwa ajili ya wanyama. Imefika wakati wanyama wawe na haki kutoka kwa Allah kuliko binadamu, na binadamu huyo Allah amesema walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr, tumemkirimu mwanadamu, tumemfanya anakuwa na akili ili aweze kusimamia hivi viumbe vyote vilivyoko duniani. Leo mwanadamu huyu anakuwa asfala safilin, anakuwa yuko chini kuliko mdudu chungu binadamu huyu.
Sasa wakazi wa jiji la Mbeya na vitongoji vyake wanaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya. Afya Pure Drinking Water sasa yanapatikana Mbeya kwa ujazo wa mili 350, 500, lita 1.6 na lita 13. Kwa mahitaji yako ya maji safi ya kunywa kwa jumla na rejareja, tupo eneo la Mabatini jijini Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0746377677 au 0757222994 au 0762339379 au 0763600800 au kwa barua pepe info@manhaulage.co.tz. Tunaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya, nyote mnakaribishwa.